Kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge. Sisi tumekwisha kuwasha mwenge, tumekwisha kuwasha mwenge.
Pasta mwenge unafika muda
Kuwasha, kuwasha mwenge na kuuweka Kilimanjaro.
Unang'aa kabisa, unameremeta, nikiamini utakimbia vizuri katika mkoa wa Morogoro na ujumbe utasambaa kwa ndugu zetu wa mkoa wa Morogoro. Ninamwomba Mwenyezi Mungu akusaidie uanze na umalize salama.
Mimi pia kuwapokea viongozi wa mbio wakimbiza mwenge wa uhuru kitaifa wakiongozwa na kiongozi wa mbio za mwenge wa mwaka 2023 kijana wetu mahiri Abdallah Shaib Kairi. Mwenge wetu wa uhuru ukiwa mkoani Morogoro utakimbizwa umbali wa kilomita 1588, utakagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 68 yenye thamani ya shilingi bilioni 12.17 na utapitia jumla ya miradi ya maendeleo ipatayo 68 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 12,170,922,197 na senti 46 kwa mchanganuo ufuatao: nguvu za wananchi shilingi milioni 280, halmashauri za wilaya, miji na manispaa shilingi bilioni 2.01, serikali kuu shilingi bilioni 7.84 na wahisani na taasisi binafsi shilingi bilioni 2.01. Katika miradi yote 68 itakayopitiwa na Mwenge wa Uhuru, miradi mitano itafunguliwa, 19 itazinduliwa, 20 itakuwa ya kuonwa na 24 itawekwa mawe ya msingi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, miradi yote hii imefanikiwa kutokana na ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali, wananchi na washirika wetu wa maendeleo. Wote kwa pamoja tunawashukuru sana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, Mwenge wa Uhuru tunaokabidhiwa leo tarehe 6 Mei 2023 utakabidhiwa kwa viongozi na wananchi wa mkoa wa Pwani siku ya Jumatatu tarehe 15 Mei 2023 baada ya kukimbizwa katika halmashauri 9 za mkoa wa Morogoro. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa kuzingatia ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2023 usemao mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji nchini, chini ya kauli mbiu tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai kwa uchumi wa taifa, napenda nikuhakikishie kwamba viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Morogoro kwa umoja wetu tumejipanga na tuna dhamira ya dhati kutekeleza kwa vitendo ujumbe huu. Sote tunafahamu umuhimu wa hifadhi ya mazingira na vyanzo vya maji na faida zake katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kielelezo thabiti cha utunzaji wa mazingira katika mkoa wa Morogoro ni safu za milima ya Udzungwa zilizoko mbele yako ambazo unaona maporomoko ya maji yanavyotiririka. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, nikuthibitishie kwamba mkoa wa Morogoro una mchango mkubwa katika kutunza vyanzo vya maji, kutoa maji, lakini pia uzalishaji wa umeme nchini. Kupitia Morogoro, vyanzo hivyo Au maporomoko hayo ya Udzungwa yanachangia kwa kiasi kikubwa katika mito yetu mbalimbali, na kupitia mto Lumemo tunachangia asilimia 65 ya maji katika bwawa la JK Nyerere, lakini kupitia mto Ruaha Mkuu unaotoka Iringa tunachangia asilimia 16, na kwa sababu hiyo asilimia 81 ya JK Nyerere inajazwa kupitia Morogoro. Lakini pia umeme kwa sasa kupitia mitambo yetu ya Kihansi na Kidatu tunachangia asilimia 65 ya umeme wa maji Tanzania. Lakini baada ya kukamilika kwa bwawa la JK Nyerere, umeme wa maji Tanzania utakuwa unazalishwa Morogoro kwa asilimia 95 kupitia mabwawa ya Kidatu, Kihansi na JK Nyerere. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, katika kutunza mazingira tunapanda miti, tunauza hewa ukaa, lakini pia